Wizi wa ng'ombe imekuwa kama ni utamaduni kaunti ya Kajiado. Gavana wa Kajiado Ole Lenku pamoja na viongozi wengine wamehakikisha wakati kwamba swala hilo litashughulikiwa.
Tunajua kuna wengine wetu hapa Kajiado ambaye wanasaidia wizi hiyo. Hiyo wizi haingekuwa inaendelea kama sio wale wako ndani yetu wanasaidia wahalifu kutoka nje.
Mtu kutoka Murang'a ama Kiambu ama wherever anaweza kuja Kajiado bila kuwa na mtu ambaye anamwambia pita hapa, kwa governor hakuna mtu leo, iba ng'ombe, enda wapi? So we want to tell you ya kwamba tutashirikiana na nyinyi ili tupate wale watu.
We committed ourselves tukasema ng'ombe itakuwa inaenda kila siku. You can imagine ng'ombe ya maskini ambaye mama hiyo ndiyo anakamua, anategemea hapo kulisha mtoto na ndio anauza maziwa apeleke mtoto shule. Then mjinga mwingine anakuja anachukua hiyo ng'ombe anaenda anachinja na anauza pesa kidogo sana. So tunataka kuhakikishia wana Kajiado wafugaji tuweke ng'ombe, hakuna ng'ombe itaenda. Na tukiwa watchman number one, tutahakikisha hiyo ng'ombe itakaa na itazaa. Kwanza sasa hivi tuko na mvua, tunafaa tushukuru Mungu, sio kuenda kuchinja ng'ombe, ni kufuga ng'ombe ndio izae zaidi.
Wale ambao mngependa kuketi, tafadhali tuna nafasi ya kuwatosha upande huu, kwa hivyo karibuni sana. Jambo la pili ni ya huduma hii ya lugha ya ishara. Asanteni sana. Basi karibuni sana nyote, tukitambua kwamba leo ni siku ambaye ni siku adhimu, imebarikiwa ya juu kutoka national government ambao wako pamoja naye pale, wakiwemo ACCs na pia DCC wa eneo hili na machifu. Naomba pia kutambua kwamba leo tunao MCAs wakiongozwa na mwenyeji wetu host MCA Ole Mutungei na MCAs ambao wako nao hapa. Makofi mengi sana kwao. Asante sana. Msio wachoyo wa makofi jamani. Asanteni sana, tunamshukuru Mungu. Alafu nitakuwa ninaomba kwaya ya Kurket waweze kufika hapa.
Of course, let me ask my wife to come.
Robert Ngeno, Runinga ya Bororiet TV.